Wakiwa na naona msimamizi wa halmashauri ya shule pamoja na walimu wetu.
Inapendeza sana, inapendeza. Karibuni sana. Tunaona mwalimu mkuu pamoja na mgeni wetu mwalikwa, wageni wengine, halmashauri ya shule, walimu wetu pale, manaibu wetu tunawaona, bendi yetu na mnang'ara kweli kweli, mmependeza sana. Karibu. Inaonyesha heshima inayopeanwa kwenye gwaride na wageni mwalikwa kabla ya kuendelea jinsi inavyofanywa na rais pamoja na wageni mashuhuri wengine katika sherehe. Wamekamilisha shughuli hiyo ambayo ni muhimu ya kwanza iliyokuwa ni kuimba wimbo wa taifa. Hivi basi wanaondoka ukumbini ili wachukue nafasi zao na nafasi zao katika sherehe hii. Wanapoondoka, nichukue fursa hii kumkaribisha ama kuwakaribisha mwalimu mkuu, manaibu wake, wageni wote walioalikwa, wazazi wetu, Na wanafunzi kwa pamoja nasema karibuni kwa shughuli hii, mjisikie huru na mfurahie. Ifuatacho. Kisha kwa wale ambao wamefika nyuma ama kwa kuchelewa kidogo, kuna sehemu za kujisaidia. Wa baba, endapo una shughuli hiyo, kuna sehemu ile ya mjengo wa maktaba ya shule ama library, pia utaelekezwa. Kwa hivyo usifinyike hapo ulipo. Karibuni. Kwa hivyo basi nachukua nafasi hii kumkaribisha school chaplain apate kutuongoza kwa kipindi kifuatacho. Karibu mama mlezi wa roho za watu wa Kombeni.
Ehe. Tuseme na tena sote. Tunaweza kukaa. Yes, Eagles of the year, the Lord is going to empower you as He empowered us last year. He is together with us. And for those who are going to the university, the Lord is going to be with you. Wazazi, Mungu atawatia nguvu. Walimu, Mungu atawatia nguvu as we look forward to go higher and higher. And may the Lord bless us and God help us to continue depending on Him as we continue to look forward for higher achievement in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. God bless you.
Ambao tunaendelea kufanya vizuri. Kombeni inang'aa kwa makana. Karibuni sana wageni wetu wakiongozwa na
Nakwambia shughuli hii ni kubwa. Haya, tutembee tafadhali. Aha, tucheze tukitembea ili tuokoe masaa. Aha, wanapendeza wale. Kazi safi, Madam Sara. Kazi nzuri hiyo, anazikwenda pale.
The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Tụọ ya dike, nyenụ dike. Tụọ ya dike, nyenụ dike. Ihe eji amara dike eruenu, egwu echenjigo. Ihe eji amara dike eruenu, egwu agagharịgo. Oshiriri gba, mmanwụ shide, ọga ndị ọga, ijele ebube dike, you no dey carry last year.
The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here.
Anụmanụ ka ọ na-ada na ntị echiro m.
Nzọbụ nzọbụ, enyi mba enyi.
Karibuni sana, karibu sana wageni wetu.
Nyumbani. Karibu, tusonge, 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 tusonge. Ongeza mwendo kidogo tupate kuokoa masaa. Songa, tusonge, tuchukue viti ili tuweze kuendelea haraka na ratiba yetu ya leo. Aha.
Just a little bit of alcohol, a little bit of cigarette. I'm already singing bird, I'm already continental, international. I'm killing it, you know I'm pretty fire. Now me beautiful you come, ọ̀pọ̀lọpọ̀ Solomon. National Africa, we loaded cash. When they see me coming, they say we dey bad, you loud, you loud, you loud, you loud.
DJ, thank you. Welcome, madam.
Asante sana. Fellow parents, teachers, our guests, and our girls. Good morning.
Usiende pale, chukua angle. Chukua angle, usiende hapo mbele sijui kwa.
Good morning, girls. Good morning, madam. For this time, I have been given some other engagements that he is involved in. He is not able to be with us for the rest of the day, and therefore he requested that he be given time to give his speech to the parents, and then we can allow him to leave.
Ngoja hai hizi microphone zake ama yeye twist
For now, I want to introduce our sub-county director, Mr.
hii hapa twist.
Jilo. Kindly come and address our parents.
Ah, kwa sababu ya mwangaza. Ngoja mimi kabla sababu atosha hapo.
Our guests, our principal, teachers present, parents present, our queens. Good morning, everybody. Good morning, sir. Hamjambo tena. Hatujambo. Mwalimu mkuu na viongozi wa shule, kwanza nafurahika kuwa pamoja nanyi leo. Nimeomba udhuru kwamba nizungumze mwanzo kwa sababu ya mambo mawili. Afya yangu leo si nzuri sana. So mtaniruhusu kwamba nizungumze na wazazi. Kitu cha kwanza ninachopenda kufanya ni kuwapongeza wasichana wa shule ya Kombeni because of their discipline. Wasichana hawa ni pembejeo letu na tunajivunia kwa nidhamu ya hali ya juu ambayo wamedhihirisha.
Alafu tuwalete kwa half term. Half term ya haraka haraka. Shule ingine imechoma, ilipochoma tukawatuma tu wiki mbili, walirudi jana. Leo wanataka kugoma usiku mzima, mimi sikulala. Yes. Wale tulisoma nao shule hawajarudi. Kwa hivyo na sisi tunataka kwenda nyumbani. No! Yes. The world is in competition. The world is in competition. Eh? Na nyinyi wasichana, kuna baadhi yenu mliochora map. Kuna wasichana wengine hapa walichora map wakapeleka shule fulani ya maboys, jinsi ya kuingia kwa hii compound, CCTV kamera itakuwa mahali fulani, domu ya kuchoma ni mahali fulani. Please, that is not good. I want you to be moving like a C1 school. Be proud. Let's appreciate you as the only school in the nation, even if the entire country burns, It has girls of high substance, high value. Can we clap for ourselves? Nataka kushukuru wale wazazi waliokuja. Walipieni mabinti hawa fees tafadhali. Watoto tutawaregesha nyumbani kwa huo muda mfupi watakaokuja nyumbani. Try to help them psychologically so that they can be better girls that we found. Thank you very much for the opportunity.
Kioko Titus, daktari, okoluka ngai bisika nyonso. Tony Ogutu, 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 Tobina.
Niambie.
Ningekuwa mimi tajiri, ningekununulia gari. Nakupenda kama sukari, nakwambia kweli si siri. Ningekuwa mimi tajiri, ningekununulia. Nakubali mimi si tajiri, wengi hawakupata matajiri, madereva na marubani na maleba wenye mashairi, wengi waja kwako si siri, mradi watutie dosari, tujiepushe hao ni hatari, wala hawatutaki mazuri. Mimi tajiri, ningekununulia gari, nakupenda kama sukari, nakwambia kweli si siri. Ningekuwa
Chacha sa ya mgambo ikilia ina jambo, leo imelia chini ya daraja 200 saba saba kwa uhondo kamili. Sikiliza jukwaani, ela mhaha.
Wakomeni weka mchezo.
Inang'ala ng'ala. Inang'ala ng'ala. 7.6, unang'ang'ana ili uifikishe. Inang'ala ng'ala. Sambala kwambira, sambala kwambira ni rero we. Sambala kwambira, sambala kwambira, mngarwa na vyalwa. Sambala kwambira, sambala kwambira ni rero we. Sambala kwambira, sambala kwambira, mngarwa na vyalwa. Sambala kwambira, sambala kwambira ni rero we. Sambala kwambira, sambala kwambira, mngarwa na vyalwa. Sambala kwambira, sambala kwambira ni rero. Gavana, mpeni njia, aje mbele muone, mpeni njia. Mpeni njia, gavana, mpeni njia. Aje mbele tumuone, mpeni njia. Mpeni njia, gavana, mpeni njia. Aje mbele tumuone, mpeni njia. Ni sawa, akicheza ndio sawa leo kwa furaha, gavana amezaliwa huyo. Mpeni njia, gavana, mpeni njia. Aje mbele tumuone, mpeni njia. Ni sawa, akicheza ndio sawa leo kwa furaha. Na kuvoya, kukurirwa basi. Kulie usiwani, ila basi mjitite. Gavana unakuvoya, kukurirwa basi. Kulie usiwani. Ndani Kombeni, atuma na shoma. Ndani Kombeni. Ndani Kombeni. Kalani ya sena, kalani ya sena, lele, kalani ya sena, kalazima. Kalani ya sena, kalani ya sena, lele, kalani ya sena, kalazima.
Naam, barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu hapo ulipo u buheri wa afya. Karibu katika kipindi chako maarufu cha KBQ Nipashe, natambulikana kama Sabina Harun.
Nami kama Amina Abdalla.
Tugange yaliyomo.
Shule ya Mabanati ya Kombeni kuandaa sherehe za kuwavutia wanafunzi waliofuzwa mtihani wa kitaifa.
Maendeleo ya miundo msingi kushuhudiwa.
Mabanati wang'ang'ana kuzikuza talanta zao ipasavyo. Naam, karibu tena. Shule ya upili ya Mabanati Kombeni kuandaa tena sherehe za kuwavutia wanafunzi waliofanya vyema katika mtihani wa kitaifa mwaka jana.
Hafla hii imeandaa wadau mbalimbali wa elimu.
Mgeni rasmi katika sherehe hii ni Bwana Gideon Mung'aro, gavana wa Kilifi, atakayetoa hotuba itakayogusa miundo msingi katika shule.
Taarifa kamili kuhusiana na ukuzaji wa talanta Kombeni.
Kombeni, mojawapo ya shule maarufu iliyofuzwa vyema masomoni. Wasichokijua washindani wao ni kuwa shule hii imejaliwa na talanta ainati.
Shule hii imebeba waandishi wa kila aina. Kuna wale walio na uwezo wa kuandika mashairi,
nyimbo, na wale walio na uwezo wa kutangaza taarifa za habari.
Wapo wachache walioweza kufika hadi daraja la juu zaidi, vitengo mbalimbali na hatimaye kupata vyeti.
Changamoto kuu wanayokumbwa nayo wanajenzi hawa wa michezo ni ukosefu wa uga wa kutosha wa kufanya mazoezi. Hivyo basi, ombi lao kuu ni Kwamba kupitia ofisi ya gavana uga wa shule uweze kuongezwa kwa kununuliwa kipande cha shamba kilicho karibu na shule.
Mbali na michezo, kuna kitengo cha mziki waliopata fursa ya kushiriki kwenye mashindano na hatimaye wakaweza kuwa mabingwa.
Taarifa kamili kuhusu na maendeleo Kombeni.
Shule hii imeimarishwa na ulinzi wa hali ya juu kutokana na usalama unaochangiwa na walinzi wa jicho la kipanga almaarufu katika lugha ya Kimombo CCTV. Hivyo basi kuongeza viwango vya imani kwa wazazi kuhusiana na usalama wa wana wao shuleni humu, hasa wakati huu tunaposhuhudia kuchomwa kwa mashule.
Askari hawa jicho la kipanga wamesaidia kuhakikisha viwango vya nidhamu kwa wanafunzi kuzidi, kwani waliokuwa na mazoea ya kulala darasani au kutomakinika kwa njia yoyote ile sasa wananaswa kwa urahisi.
Maji ni uhai. Muda mrefu mabanati hawa wamekuwa wakikumbwa na tana kila kona.
Habari za kuaminika kutoka shule hii ni kwamba licha ya Bibu Solo kujizatiti kusuluhisha tatizo hili la maji, swala hili bado limekuwa kubwa kwa uongozi wa shule.
Hivyo basi ombi lao kuu ni paweze kuchimbwa kisima kitawachoweza kupata maji matumizi, hivyo basi kupunguza matumizi ya hela nyingi kutolea fedha kwenye mashini almaarufu ATM.
Jambo hili limeweza kuwa la manufaa sana kwa washikadau wote, kwani wazazi wanaweza kufuatia jinsi wana wao wanavyotumia hela.
Mwalimu huyu mkuu ameweza kuhakikisha kuendelea kwa uhusiano mwema baina ya wanafunzi na washikadau wengine wa shule, hivyo basi kuchangia kwa nidhamu ya hali ya juu.
Inaaminika kwamba uhusiano huu mwema ndio uliosababisha shule hii kutokuwa choma kwa habari.
Ombi lao kwa gavana wa gatuzi la Kilifi ni kwamba waweze kujengewa ua litakalowapatia usalama madhubuti hasa wakati wa usiku wakiwa shuleni. Taarifa kamili kuhusiana na matokeo ya mtihani wa kitaifa mwaka jana.
Watahiniwa 2025 walifanya mtihani wao wa kitaifa na baada ya kama walivuna kupatikana.
Waliopata fursa ya kwenda chuo kikuu ni 157 na waliofaulu kufanya diploma ni wanafunzi 102 na waliofaulu kufanya masomo ya kiufundi ni 33.
Somo lililoibuka la kwanza ni somo la lililokuwa na alama 9.43 B likifuatiwa na Kiswahili kwa alama.
Masomo kama Kiswahili na sayansi ya timu hayakufanya vyema tu shuleni, bali yaliweza kuongoza na kuwa bora katika gatuzi dogo la Rabai.
Kwa muhtasari wa matokeo ya mwaka jana, wanafunzi walipata alama A hasi 1, B chanya 7, B kavu 27 na B hasi wakiwa 62.
Huku cha chanya ikiwa 60 na C wakiwa katika 65 na cha hasi wakiwa 37.
Na mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapo tulipofika, tunaarifiwa kuwa hatuna muda katika studio zetu.
Naam, barabara kabisa, tumefika tamati. Ungana nasi katika kipindi chako ukipendacho cha KBQ Nipashe kila Ijumaa wakati kama huu. Nimekuwa wako Sabina Haru.
Nami kama Amina Abdalla, maasalam.
Makofi kwao.
Aliangushwa na David. David kalikuwa kamtu hakana nguvu. Goliath alikuwa mwenye nguvu sana, lakini alishindwa kwa sababu David had the strategy, but Goliath had the strength. Winning is ushindi sio wa mtu hivi tu, mtu mnyonge, mtu hataki kutia bidii, mtu hataki kuchoka. Number one, winning is for the tough. I want to say winning is for the confident. Lazima tuwe confident about what we are doing. Na Madam Principal, I just want to say students are divided into three groups. Group number one ni wale wanaitwa what students. Mtu, they know what they want, but they don't know how to get it. That is group number one. Group number two ya students ni wale wanaitwa what and how students. They know what they want, they know how to get it, but they don't know why they need it. Group number three ya students ni wale wanaitwa what, how and why. They know what they want. Yes, I want to pass. They know how to pass by working hard. And they know why they need to pass. Wasichana wangu, mimi nataka niwaombe ujue what you want, ujue how you want it, how to get it, and why. Why do I need to pass? Why do I need to perform well in sciences? Why? What am I doing in Kombeni? Nimeenda kuona mtoto. How? Nimempelekea hiki na hiki. Why? Mzazi, why are you in Kombeni? Kuona mtoto, si ni kweli? Na wewe mtoto, mzazi wewe, why are you in Kombeni? Mwalimu, why are you in Kombeni? What? Unafanya kazi. How? Kusomesha. Why? If you know why, then you'll solve all other issues. So I want to tell you, let us be confident about what we want, how we want it, and why we need it. Kama kuna mtu anapenda msichana yako, we don't care. Sisi kama wazazi. So, what I'm telling you girls, we need to be confident. Sio kila wakati ukiambiwa hivi, wewe ni yes, wewe ni yes, wewe ni yes. You need to be strong and confident and say no to nonsense. Are we together? Yes. Sasa nikuulize, ati nasikia juzi ati mwaletewa barua na vijana wa shule, muharibu shule yenu. Hiyo ni upuzi. Huyo kijana anakuletea barua, kiatu ni ya kununuliwa, shati ni ya kununuliwa, trouser ni ya kununuliwa, hata goalkeeper ni ya kununuliwa. Anakuja kukudanganya mfanye nini? Halo? Ama namna gani wazazi? Si ni kweli? Piga makofi kwa hayo maneno. Yes. Wewe unakuja danganywa na mtu amekosa masomo, anakuambia ati usisome, mimi nitakusomea. You are the chlorophyll of my heart. You are the photosynthesis of my stomach. Hizo laini zinakuconfuse. Si? Wacha niwaambie girls, winners are confident and they know what they want. Tuko pamoja? Yes. Hii mambo ya kubabaishwa. Msichana soma. I want to tell you, tabia inafunzwa na mzazi. Mwelekeo inafunzwa na mzazi. Mavazi inafunzwa na mzazi. Vile mtoto ataongea inafunzwa na nani? Hiyo haiko kwa syllabus ya shule. Kwa hivyo wakati haya mambo, no single child. Wazazi, please be there for your children. Kuwa nao nyumbani, shuleni kuwa nao and support them. I want to say something to the teachers. And before that, students, you are the average of the company you keep. What company do you keep? Ile company uko nayo Ndio itatuambia wewe ni nani. Winners keep the right company. Ikiwa wewe uko 4 and you are keeping the company of grade 10, wewe uliisha kitambo. Ikiwa uko form 3 and you are in the company of grade 10, your colleague will define what you become. Let us keep the right company and let us walk with the right people. Winners don't quit. Winners don't quit. When we fail, sio kila wakati tutafaulu. When we fail, we don't quit. Failure means the following things. Listen to this very carefully. By the way, nikwambia mtihani si lazima upite. Mtihani fanya, ukianguka kuna ile somo umesoma. Si ni kweli? Failure means one, you can do it again. Failure means you can consult further. Failure means you can wait a little bit longer. Failure means you have learned a lesson. Tuko pamoja? So anytime you fail, nasikia wengine wenu mnakataa mitihani ati kwa sababu ukifanya unaanguka. Kuanguka sio dhambi. Fail so that you know what the problem is. Hello? Round ya pili, round ya tatu, round ya nne, hizo maswali zinaanza kujirudia. Ikianza kujirudia, you are now totally in control of the syllabus. Are we together? So please don't fear to fail. Failure is a lesson. To the teachers, I want just to give you this word. Walimu, let us not approach this national exam in general. Elections are won at the polling station, not at the tallying center. Let us focus in our classes. If your class will give you a 7, the school will get a 7. Madam Principal, itakuwa ni ndoto ya Abunuwasi ikiwa class haikupei 7 na unatarajia shule ikupee 7. Hapo utapata mtu kama Oburu Odinga akwambie ng'oo, huwezi pata. Are we together? Let us focus in our classes. PTA reps, you are here. As a PTA rep, wacha kusema Kombeni Girls, focus in your class. Class teacher, you are the principal of your class. Can you give us results in your class so that we can have results in the school? Tuache hii mambo ya kusema sisi Kombeni. Hata hii maneno unasikia ya indiscipline. Ikiwa kila class teacher utafocus kwa discipline ya class yako, we even know the culprits before anything happens. Lakini tunasema generally, oh, sisi kama Kombeni, Kombeni iko na maclasses. Number 3, teachers na wanafunzi. Mtihani masomo inagawa mara tatu. Kuna somo moja inaitwa booster subject. That is your best subject. Hiyo unaipea target yake peke yake. Hiyo ni ile unaweza pita hata bila mwalimu. Number 2, kuna masomo manne yanaitwa offensive subjects. Hayo ni yale masomo ambayo unajua huwezi anguka. They are called offensive subjects. Unaipea target. Number 3, kuna ile inaitwa defensive subjects. Ni yale masomo mliacha kuongeleshana tangu form 2. Hamuongeangi. Lakini lazima mkutane form 4 ufanye mtihani. Yanaitwa defensive subjects. Hapo unajua kupita ni ngumu, lakini unacheza defense usianguke. You also need to identify mipango yako ya kwenda university, utakuwa umemalizana nayo mapema. Let us not approach the exam wholesale. Teachers help the students identify their booster subjects, their offensive subjects, and their defensive subjects. If you do that, you'll be blessed. Chaplain, John 13:17. It says, now that you know these things, go and do them, and you'll be blessed. I want to say to the graduates, wale mlikuwa hapa last year, fanya vizuri, but the journey has just started. Pale mnaenda chuo kikuu, hautapata principal, hautapata deputy, hautapata class teacher. You are the class teacher, you are the principal, you are the student, and you are the subject teacher. Nakuomba tafadhali, Haujaenda university kupendwa. Ukipendwa pendeka na ukikataliwa katalika. Usiingie kwa relationship tuanze kusikia mambo ya visu na kukatana katana. Love is not about life and death, my daughters. Please, don't say love is blind. Love must have four eyes. Jicho la kwanza la kuonea mjinga 18. Jicho la pili la kuona burukenge ikikuja. Jicho la tatu ya kujiona, na ya nne ya kuona unaenda wapi. Lakini ukienda university useme love is blind, then you become blind yourself na love ione. Wewe ndio utakuwa blind na love ione. Please take note. To the board of governors, as I finish, board members, board is about 4 G's. G number 1, you can give, you should be someone who can give something to the school. That is the first G, give. Number 2, you should be someone who can get something for the school. Number 3, it is grow. You can be someone who can grow the school. Number 4, if you cannot give, if you cannot get, if you cannot grow, please go. Please do what? What mambo ya board? Number 1, you should be able to do what? Hebu nisikie kwa sauti. You should be able to do what? Number 2, you should be able to do what? Number 3, you should be able to do what? And if you cannot do all those things, please. Sasa mjue, have I given? Have I gotten something for the school? Have I grown the school? Ukipata hiyo hujafanya, tafadhali kanyanga kubwa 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 na ugo. For the PTA, you are not unions. PTA, wewe sio mtu wa kutetea wazazi, wewe ni mtu wa kuwakilisha mambo ya wazazi. Hizi mastrike nyingi unasikia kwa mashule zingine zinachochewa na PS ambao wanaenda kuchochea wazazi, msifanye hii, pesa imekulwa hapa. Sasa nikuulize, ikiwa ni kitu ya shule, explain to the parents, come to the board, say this is the position. Lakini wengine wetu tumekuwa ni kama PA is not a union, it is an association to support the management of the school. Tusiweke siasa kwa PA because you are there to help the parents and the teachers and the children to bond together. And that is where you will be able to grow. Chairman wa PA, nimesema PA is not a union. PA is an association to help the parents express themselves. Na ile kitu mnataka sio lazima ndio inafanywa, inazungumziwa. Ikipatikana inawezekana, inafanywa. Ikipatikana iwezekani, inangoja. Si hata tunamngoja Yesu Kristo na tuko hai. What is wrong with waiting? What is wrong with waiting? So mi nataka kuja. Yeah. Ameenda mkutano mwingine. Madam Principal, I just wanted to assure you, I talked to you yesterday. Hizo cheki zote, cheki za hapa Kombeni, zile nilipea wazazi is about, wanafunzi niwapea 36,000 na wazazi nikapeana 30,000, a total of 66,000. Kwa hivyo mid term tu ikiisha, uje shule utapata receipt kwa principal ya hiyo cheki yako. Leo ukuja na mtu mwingine, ulikuja Mansur, ulijua hiyo maneno ulimaliza, sasa umegraduate. Sasa unaona hii tabia hii sasa. Ati ameenda na leo ukuja na watoto. Watoto ulikuja nao kwa sababu mama alikuwa. Hiyo ni kuonyesha how important the mother is. When the mother was here, all the children were here. Wakati is alone, na sawa madam. Mimi nataka nikwambie, Your Excellency, you are a girl. Na ulisomeshwa vizuri, ukakuwa big girl vile ulivyo leo. Na ukawa mtiifu, that is where you are today. Hao wasichana wetu, Your Excellency, wamekaa kwa amani, wakatulia, wakawa watu wa heshima, wakaandikiwa hata mabarua ya kuchoma shule, wakakataa.
Na wakasema wao wanatulia, mid-term wataenda rasmi kama national school. Hao hawataki mambo ya kombo kombo. Na kwa sababu wao najua ni mama, na najua mambo ya hao watoto. Mtoto ni tumbo mama, mtoto tu ni tumbo. Child is stomach. Child is what? Stomach. Child is what? Sasa sikia, nikiongea mambo ya stomach nasikizwa nda. Mimi nilikuwa nakuomba ukiwa hapa, najua hata ukiflash governor, akiona flash yako atafikiri umenyang'anywa simu, atapiga immediately. Hao wasichana wetu tupange mpango mzuri, pia board chairman akiwa, tukubaliane tuwachinjie ng'ombe kubwa, hata ikiwa ni 100,000, tuwashukuru. Ama mnataka nini? Mnataka nini? Basi najua mtapewa, lakini basi utakula kesho basi. Si wakati mwingine unaangalia ni nini ya haraka haraka. Ya haraka haraka ni nini? Ng'ombe ndio ya haraka haraka. Wachangeni niwapangie hizi vitu. Sasa ukiitisha basi, kabla ipimwe, iundwe, form 4 utakuwa second year university. Tunaambia Madam Governor tunataka kula kang'ombe. Wangapi wanasema hivyo? Hebu nione mkono. Your Excellency, that is the voice of the people. Ng'ombe moja tu wasichana wakule, alafu naye Prince ahakikishe imekulwa na chapo ama namna gani? Alafu naye chairman wa board ajue kwamba nyama na chapati haziwezi teremshwa na maji. Sisi sio simba. Kwa hivyo wekelee kasa. Wangapi wanasema oya? That is where hapo ndio imelala Madam Deputy Governor. Ukitaja tumbo, syllabus is covered. Thank you so much. God bless you. Vile nimeona amesmile. As you unaona Deputy Governor ni mrembo. Akismile namna hiyo to the left inamaanishanga amekubali. Thank you very much and God bless you.
Asante sana.
Naam. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Osale William, masomo nafundisha ni Kiswahili na somo la dini ya Kikristo. Karibuni.
Praise God.
They have not heard you.
Awesome.
I'm Madam Rahab Konga, teacher of Kiswahili CRE.
Good afternoon. Madam Selina Keman.
Praise God. Salam alaikum. My name is Duncan Kidaiga, a teacher of Kiswahili and Geography.
Good afternoon. Tower Vigilance, a teacher of English and Literature.
Good afternoon. Mr. Mutua, Kiswahili East. Good afternoon. Frederick Ngala, Biology and Chemistry.
Good afternoon. I am John Edome, teacher of mathematics and physics.
Hamjambo.
Wazazi wa
Niite Bi Mamai, Bi Mamai ndio jina langu. Ninafundisha wageni waalikwa na dini ya Kikristo. Asante sana.
Hamjambo. I'm Madam Eunice, a teacher of Kiswahili and CRE.
Hamjambo wazazi, hamjambo wageni. Mimi naitwa Bwana Kiprono, mwalimu wa kilimo na viumbe hai.
Bwana asifiwe. Alikwe Yesu. Mr. Olela, Physics, Maths, thank you.
Hamjambo. Luisa Otieno, Maths Business.
Good afternoon. Madam Faith Esau, teacher of computer and ICT.
Madam Purity, English Literature. Thank you.
Madam Gitonga, Biology, Chemistry.
Madam Asmin Juma, Kiswahili na somo la dini ya Kiislamu.
Madheka Irene, Kiswahili History.
Florence Kim, Kiswahili History.
Good afternoon. Mr. Maxwell Ochieng, English and Literature.
Habari zenu. Assalamu alaikum. Clinton Ochieng, English and Literature.
Okay, good afternoon. Joshua Omeri James, Mathematics and Geography.
Robert Sidegu, Mathematics and Geography.
Good afternoon. Rajab Simba, Mathematics and Business.
I teach mathematics and physics. I'm called David.
Owino Kelvin, Agriculture Biology.
Odhiambo Seth, Mathematics and Business.
Julius Wambua, mwalimu wa Kiswahili na Historia.
Jennifer Mbithe, Mathematics, Chemistry.
Cecilia Nodanga, English Literature.
Nelson Nyongesa, Biology, Chemistry.
Mgeni Bwire, Biology, Chemistry.
Joyce Mugo, CRE Kiswahili.
Beatrice Ochieng, Mathematics, Chemistry.
My name is Christine Busolo. I'm a teacher of history and Kiswahili. Asanteni sana walimu wapendwa, mnaweza keti. Now I want to introduce members of the non-teaching staff that are around. Members of non-teaching staff that are around. Wale wako karibu, tafadhali.
Habari ya kushinda. Kwa majina naitwa Lwembe Athumani Lazima, ukitaka unaniita Sao. Mimi ndio groundman, the designer.
The landscaper.
Hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Steven Katama, ni mtu wa ground hapa kuweka usafi.
Thank you.
Assalamu alaikum.
Thank you.
Good afternoon, everybody.
Good afternoon to you.
To our guests, all protocols observed. By name, I'm known as Elizabeth Mwaka, the school bursar. Karibuni wazazi na wageni wote, tujumuike pamoja. The other members are still busy, so mtatuvumilia tu hivyo hivyo.
Like I said, my name is Christine Busolo. I came here last year, 28th August 2025. When I came, I found an existing class. Kulikuwa na walimu wengine ambao walikuwa wamefanya kazi. They laid the foundation for the class of 2025. And because of that, parents, I want to appreciate Madam Pamela in her absence for the foundation she laid for the class of 2025. However, mimi sio not come by itself. It was as a result of hard work, determination, and discipline for those girls that you can see over there. I want to say in this forum, these girls believed in someone they barely knew. They had met me for less than a week, and when we introduced the revision programs, they took the programs wholeheartedly without thinking twice. Girls, I want to say thank you for believing in me in as much as you had met me for the first time. And you actually followed the procedures that we gave, and we managed to get a positive deviation of 0.7, almost 1. Ladies and gentlemen, we were the second in the sub-county and the third in Kilifi County. That is not a mean achievement. These girls Need to be appreciated in a special way. We have a category of C1 schools in the county. We had the highest positive deviation of 0.7. So these girls put in a lot of effort and they achieved something that most of the schools in Kilifi County did not achieve. Girls, it is 7.6 high this year. We have put up structures to ensure that we achieve that target, ladies and gentlemen, and we want to assure you in this forum that we are going to achieve at least 7.6. When we say at least 7.6, we are saying something equal to one of the greatest challenge we have in this school, Your Excellency, is a porous fence. We do not have a fence. Actually, if you took a walk behind you, you will realize that anybody can access this school anytime. And therefore, when we say these girls are disciplined, we mean just that. Imagine we are living here without a fence, and yet we do not have a single case of a girl sneaking out of school. Surely these girls deserve that bull as early as now. The perimeter wall and the landscaping, because we know that our MP is able to give us a borehole to provide us with water. Girls, we need a dome, don't we? We need a dome. Yes. Ladies and gentlemen, other issues, including discipline, are issues that we are able to handle as a school. We have had cases of girls that are colluding, want to collude with other boys to come and cause unrest in the school. We were able to manage that situation, and up to now, it is my strong conviction that the girls are settled and ready to learn. Waliniambia niseme neno moja na nikasema. Sio iliisha? Thank you. Nilisema neno moja na nikasema that is domestic for us. Parents, I want to remind you that we have a reason why we are cutting communication between you and the girls, minimizing communication between you and the girls. Thank you, and may God bless you.
Thank you so much, Madam Principal. Good afternoon. Good afternoon. My name is Ian Jeru, and by the grace of God, I'm the PA chair of Kombeni. I do not serve as the PA chair alone. I have my PA reps, and I would like to call them here so that they can say which classes they represent.
Good afternoon. I am Elizabeth Kupe, representing grade 10. Good afternoon. I am Hilda Kenga, representing 3X.
Habari zenu. Good afternoon. Good afternoon.
Form 4 oye! Form 4 oye! For you who are continuing to study here, let this occasion inspire you. The students we honor today were once seated where you are now. Their success was not achieved overnight. It was a result of consistent effort, discipline, and determination. Congratulations once again to all award winners. May God bless our students, our teachers, our parents, our leaders, and this great school. Thank you, and God bless you. It is now my humble duty to welcome the BOM chairman to give his remarks.
Lakini kabla sijazungumza, ningeita members wa board waje hapa ili waweze kuonekana na baadaye tutaendelea.
Good afternoon again. My name is Ian Jeru, representing the parents in the board.
All protocol observed. Good afternoon. My name is Osborne Kombe, a BOM member.
Good afternoon, everyone. Good afternoon, everyone. My name is Engineer Thoya, and by the God of Grace, I'm a board member and also chair infrastructure. Asanteni sana.
Good afternoon. My name is Dr. Irene Muramba, and I'm the Vice Chairperson of the board.
Hamjambo tena wazazi, kwa majina Kibibi Hamis, member BOM.
Good afternoon. Hilda Kenga, board member.
Justin Mlala, member of the board.
Good afternoon, everyone. My name is Richard Mwinga. I'm chair of the Finance Committee at the board. Thank you.
Good afternoon again. My name is Christine, the Secretary to the Board of Management.
Okay, asanti. Naomba tuwapigie makofi members kuona shule yetu imesimama vizuri. Being a national school, the standards are also national. They are higher standard. Na niko hapa kuambia kwamba three groups tutaweza kushirikiana na kuona kwamba our school goes higher. Hata hiyo mean score ambayo tunatarajia kupata ya 7 point, tutashirikiana, tutaona kwamba tumepata hiyo. And we don't want that to happen. You have been disciplined here, and that is why you've got what you get today and the marks that you got. Please let that not be shattered when you go to that other world. There will be nobody who will be telling you wake up. There will be no bells. You know, there will be nobody who will be having, there is no parade there. So nobody is going to follow you. You'll be everything for yourself. So if you mess a little bit there, then your dream will be shattered. It's our prayer that you'll continue doing greater and your life will be better than the way you were. With that, congratulations once more, and may God bless you.
The Member of Parliament, Member of National Assembly for Rabai constituency, ladies and gentlemen, aje atuzungumzie.
Hakika tumeona.
Asante sana, asante sana.
Asante. Basi mstahiki naibu gavana, wale wakurugenzi wa elimu mbalimbali, kanisa, wazazi na wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Hamjambo tena. Kwa jina naitwa Emmanuel, na kama mlivyoambiwa Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, mimi ni mwakilishi wa mbunge wa sehemu hii ama eneo hili la Rabi. Kuambiwa wanafunzi hoye, wanafunzi hoye, si mmeelezewa ya kutosha? Mimi tu nitaongezea jambo moja. Katika maisha usiwe na excuse yoyote, usikuwe na excuse yoyote, lakini ni ujitambue wewe mwenyewe unataka kuelekea wapi. Kama vile unavyofika hapa shule, ukifika hapa unaletwa wewe na mzazi wako. Najua mkifika hapa mnashikamana, mnatangamana, influences hazitasita, zitakuwako, lakini know your destiny. Na your destiny wewe mwenyewe ndio utachagua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ndio utachagua. Sisi wazazi
Nakupenda kama sukari, nakwambia kweli si siri. Ningekuwa mimi tajiri, ningekununulia gari. Nakwambia kweli si siri, ningekuwa mimi tajiri,
Na uwanja umekuwa wewe hapa jamani. Wapi nduru za Deputy Governor jamani? Wapi shangwe nderemo jamani? Atire katire. Atire katire. Jere jere bai. Ah, yapendeza walai. Asante sana.
Jamani, tusalimiane hewani. God is good all the time. Asante. They are more than conquerors. Lazima ujue na utambue kwamba you are more than a conqueror. There are seeds of greatness in each and every one of us. Sijui kama hiyo mmeipata. You have success already embedded inside you. Ni wewe utafute alignments and you thrive. Unapasua ruthless focus. Nataka nitambue itifaki zote. Ya muhimu ni Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha mimi na wewe leo hii. Wajua wanadamu hupanga, lakini kama kungekuwa kuna hali yoyote tofauti, ugonjwa nini, hatungeweza kufika siku hii ya leo. Lakini tumefika, kuna wazazi wametoka mbali, wengine sote tuko hapa tumehifadhiwa, tunamshukuru Mungu. Nishukuru pia kanisa, hata kama sikupata lile neno, lakini nimesikia uwepo mahali hapa. Natambua Madam Solo, thank you so much for steering, being the steering wheel of Kombeni Girls Secondary School. We are so honored. The BOM chair, Mchungaji, PA chair, asante. Alafu kuna yule motivational speaker. Amegonga ndipo, hakugonga ndipo? Hapo sasa. Asante. Asante sana kwa wazazi, kwa walimu wenzangu. Maana nyuma ya kirauni hiki, I'm a teacher, and once a teacher, always a teacher. Na wazazi wenzangu. Hello? Wazazi mambo. Wajua tuko katika ulimwengu wa 21st century. Wazazi saseni. Ama huwa hamwakuliwi hivyo? Lazima tujue, si ndio? Wakati wa shikamoni, wakati mwingine na wakati waalikwa mahali hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zetu Waislamu, assalamu alaikum.
Kwa hapa, asante Madam Deputy Governor kwa kunipatia nafasi hii. Niongee tu kwa haraka kwa dakika moja. Kwanza kwa wale mashujaa ambao wanatoka, nasema pongezi sana kwa walimu kwa kazi nzuri mlioifanya. Niseme asante kwa wazazi kwa kuwashika mkono, na zaidi niseme asante kwa nyinyi wenyewe kwa kuweza kuchagua kufaulu. Maana mlipoingia mliingia wengi, lakini leo mko wachache na mtatuzwa kama mtu binafsi.
Watoto walivyofanya vizuri from 5.8 kufika 6.6. Jamani, hiyo ni bidii iliwekwa. Na chanda chema chafanywaje? Chanda chema chafanywaje? Na hapa mumeweka target ya 7.6. Mimi naona inawezekana. Mimi tayari when I walked in your school nimeona, Madam Principal, mumeweka pale, don't kill when you burn, when you, yes, when you plan to burn, you burn to, yes. Nimepiga picha pale na itaenda viral ili shule zingine zione. Someni kutoka Kilifi County, someni kutoka Kombeni Girls Secondary School. Sisi bwana tuko chonjo, tunaelewa bidii za wazazi wetu, tunaelewa bidii za wetu tunaletewa, si ndivyo? Na tukiwa na that mentality hakika tutafika mbali. Kwa hivyo wacha mujipigie makofi mazuri, makofi ya kimnazi. Unajua minazi iko kule juu. Hebu tuchukue nazi, tuchukue nazi, tuchukue. Shake it, shake it, break it, break it, break it. Yale mengine mengine tunaposemezana hakika tutaweza kwenda mbele. Kwa hivyo hawa watoto hawana neno, tutawapanga sisi, tuhakikishe kile kilio chao kikubwa kifanye. Sawa sawa, madam. Kwa hivyo Mungu awabariki na azidi kuwatendea mema.
Asante, asante sana.
Kule kule tumetoka, tazama kule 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 tunasonga. Tukiwa na hatutembei, tunakuwa kipepeo, twapepea twapepea juu ya
Wakati hicho kibao moto moto kinaendelea, Kuna habari za kuaminika ya kwamba kuna zawadi nono kwa ajili ya Your Excellency, our Deputy Governor, na nitakuomba nawe ujoin hicho kikuu.
kule kule.
Mzee sio mimi, mzee sio wewe, sote ni vijana.
Wewe ni mwanamke
tunakatika tu.
Hatutembei, twakuwa tu vipepeo. Twapepea, twapepea.
Wanapepea na mama yao pale. Haya. Aha.
Taka leo tutangaze Tuseme kama si wewe
Aha. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Haya. Haya, asante, asante. Asante sana. Asante sana. Haya. Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema kwa ule wema ambao umetuonyesha. May God bless you. May God remember every sacrifice that you made even for us. God bless you.
Something, something also at the back.
Hey.
Nice.
Hey. Our best girl in 2025.
Wow, that's nice.
Naona anaongezewa.
Anaongezewa kitu.
Makofi jamani.
Thank you, thank you.
Wow. Apewe asipewe? Apewe asipewe?
Haya.
You are next, you are next. Hizi naona zimekuwa nyingi. Madam Principal, nitolee. Mimi Mbetsa mimi. Mimi kama mimi. Mimi kama mimi. Niseme nisiseme?
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema yote.
Ila naiona hapa naipa 10,000.
Wow.
Next year.
Wow. Excellence is sweet.
Form four, good afternoon.
Wow.
Form four, good afternoon. Hizi 5,000 wajipange. Asante.
Asante, asante, makofi.
Thank you very much, Governor.
Your Excellency. Tunashukuru sana.
Constant Mwangi Murira. Beatrice Zawadi Karisa. Biata Mwashori Brenda. Kenga Lydia. Rita Mwaka Robert. Kazungu Faith Tatu. Kanze Mbanji. Patient Neema Katana. Soso. Achieng' Odijo Hope. Morino Mazi, Elizabeth Mlongo, Beatrice Tabu Chema, Thelma Amin, Nzai Veronica, Brenda Sidi Kenga.
Nimetoka kwetu Maunguja, nimekuja kupata wewe.
Binti Maneno, Elma Salame Charo, Gloria Amin, Elvina Sanita, Phoebe Karembo, Nelly Wani Kubao, Evelyn Ndama Kahindi, Faith Kavu, Peace Atieno,
Nipe karibu kwako nyumbani, leo ni wako mgeni. Ijapo Maunguja si mbali, nimechoka tu kwa safari.
Mark Morin.
Nambie pole basi kipenzi, nione raha moyoni. Siku nyingi hatujaonana, ndio nikafunga safari ili nikuone maridhia, uelewe yangu nia. Nilichojia nitakwambia, nataka tuishi wawili, uwe wangu tu wa maishani, nione raha moyoni. Nimechoka kuishi upweke, ndio nikakufata wewe. Nambie moja tu nielewe, ili moyo unitue. Ni hayo yalonileta kwako, natumai umeelewa. Leo ni leo, takuwa nami, nione raha moyoni. Naona raha tu mwangu moyoni.
Kadzo, Rosemary Wambui, Aisha Hussein, Mtina Barka, Mwanasit Mnyazi, Sani Shamani, Nyambu Cynthia, and Riziki Nadba, Farida, Talia Kawekesa, Lydia Neema, Gambo, Anastasia Heri, and Alex Marietta Tabu. We also have Mary Chinyavu, Mary Mjeni, Alice Garnet Murwa, Rose Kauzi Zero, Alex Halima Pola, Michael Kivuna Nzaka, Balkaisa Ali, Tarisa Mwanajuma, Mary Kazo Kombe. Zawadi Nuru Nyevu, Nancy Mwenda Waita, Isabella Mliwa, Musa Juma, Wabindo Binti Mbeyu, Marceline Pendo ya, Clarice Luvuno, Riadha Mohamed, Mariam Luvuno, Promise Nyevu, Esther Mlongo, Maureen Mapenzi, Adija Zame, Tuma Jane, Margaret Mwaka, Selina Nyevu, and Sami Matilda. Grace Mwaka, Elizabeth Mnyazi, Masi Kato, Sherry Jumwa, Anita Nyaboke, Betsa Binti, Naomi Zame, Shida, Zawadi, Mwadena Harriet, Mwangome Ilda, Kingi Mariela Kazo. Ajua Safari, Husna Kundi Suma, Zainab Chosi, Otieno Imelda Huon, Alima Dama Chengo, Shea Uchi, and finally Hope Fatuma.
We request support staff to be awarded to be ready. The person in charge. As I move to continuing students. Continuing students who are supposed to be awarded, get ready. Kaindi, Alice Anyango, Bahati Kibibi, Alice Charo. Order in which I've read, or else remove you from the line. We also expect the remaining girls who are checking should be in the list. You should not just be a watcher, be awarded. Now the following: Patricia Dame Mpe, Faisus Osman Malio, Jane Nazi Zombo, Margaret Barbara Mila, Elizabeth Dama, Nuru Ali Omar, Mwachiru Lucia, Luciana Sada, Martha Wanjiku Gitau, Agripina Wambuga, Uba Juma Bakari, Kerry Mgeni, Masha, Emma Vinzo Tawa, Salma Abdallah Morua, Sami Elizabeth Mwaka, Kadzo Alua Kiba, Welemina Sanguli Mora, Angel Nuru Juma, Selina Kati Kaindi, Abigail Muleka, Shami Mpenzwe, Diana Kisaka Mwangala, and Juma Mwanaidi Dama. Come in the order which I read so that we save time. We also have Husna Riziki Salim, Emily Mkambe Suma, Margaret Njogu Chome, Josephine Bendera, Roslyn Dama Kome, Limako Umi Amisi, Cynthia Mtanu, and lastly, Tekla Munyazi Jilani. We are moving on to the best dorm in cleanliness for the year 2025. So we have dorm in position 1, dorm in position 3, 2, and dorm in position 3. I request the teachers in charge of the dorm to come and pick the award. For the best dorm in cleanliness 2025 is Ngala. Mr. Seth, please come and pick award for your dorm. The second best dorm in cleanliness is Mboya. Then the third dorm is Karim. Support staff for the good work that the school.
We
No, we wait. Form 4Y and Form 4Z. 6 streams.
Thank you very much. And the last.
We made a promise to award, different people made promises to award A's in different subjects. So I promised to award an A in biology. I did not get an A, but I was told there was an A minus. So I'm awarding Kenga Lydia Furaha. She got an A minus in biology.
Lydia.
Please come forward. This was
Lydia Kenga.
And I'm still promising next year, anyone who gets an A plain in biology, 5,000.
The class teacher.
Hawa huku. Form 4.
Ladies and gentlemen, good evening. I take this opportunity on behalf of the school community to offer our heartfelt gratitude for all of those who contributed to the success of today's prize giving ceremony. I wish to thank God for giving us life present in Kombeni, delivering and empowering the community over the last one and today's event. To our students, both continuing and the outgoing, we are here to celebrate your efforts and your achievements. And we hope that this achievement may inspire you and the rest of the school community to. May God bless all of us and grant us safe journeys back to our respective destinations. Thank you very much.
Thank you, our
Please, please student, wazazi bado tuko shule. Naomba muachilie tu kidogo tumalize hii hafla. Naomba tutulie wanafunzi.
Apply my feet on higher ground. Lord, lead me. I want to stand at the night, at your feet, glory.
Heavenly Father, we come before you thanking you so much for being with us since we started this event. Guard this school throughout the night, throughout the day, and every activity that goes on in this institution will be guided by you. We praise you, Jesus, once more, and we honor you, and we magnify your name because you are everything in our lives. For we pray this through the name of our Lord Jesus Christ. Let's shout a big amen.
Amen.